Ni Sam Amani. Naam, Abdi Mohamed amechukua rasmi wadhifa wa mkurugenzi mkuu mtendaji wa Tume ya Maadili na Kukabili Ufisadi EACC baada ya kuapishwa katika hafla iliyoongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome kabla uteuzi wake kuchapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali tarehe 5 Disemba mwaka jana. Mahmoud alikuwa naibu aliyekuwa mkurugenzi mkuu mtendaji Twalib Mbarak. Mkurugenzi mpya atahudumu kwa kipindi cha miaka 6 pekee. Uteuzi wa Mahmoud ulikuja baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha uteuzi wake baada ya kupigwa msasa na kamati ya haki ya sheria ya bunge la kitaifa. Hebu tusikilize hisia zilizotolewa wakati wa hafla ya uapisho iliyofanyika mapema leo.
Abdi Ahmed Muhamud, having been appointed Secretary to the Ethics and Anti-Corruption Commission, do swear that I will at all times obey, respect, and uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will faithfully and fully, impartially and to the best of my knowledge and ability, discharge the trust, perform the functions, and exercise the powers devolving upon me by virtue of this appointment without fear, favor, bias, affection, or prejudice. So help me God.
This is a significant milestone, especially in your distinguished career. And I have no doubt that you will serve with dedication, integrity, and commitment to uphold our Constitution and the rule of law in this country. Your appointment is the culmination of a rigorous, open, transparent, and competitive process which speaks to your competence, integrity, and commitment to serving our people. The position of EACC Chief Executive Officer is more than a job. For me, it is a calling. This position calls for leadership, resilience, and unwavering commitment to the principles of justice, the principles of good governance, and accountability.